Tutakuwa na uwezo wa kuweza kujua huyu wameingia, basi kuwawezesha kwamba fikeni kwenye eneo la kuweza kufanyiwa vipimo, kuweza kupata taarifa zenu, ili tuweze kujulisha kwamba watu wote wanaokuwa wanatumia ukanda wa ziwa kwa shughuli zao mbalimbali wanafika kwenye maeneo ambayo yamepangwa kwa ajili ya kuweza kuhakikiwa afya zao ili tusiweze kuwa na maambukizi ya corona. Na mojawapo kwa huku ukanda wa ziwa kwa maana ya BMU ni kupambana na uvuvi haramu. Hizi boti hizi fiber tunataka zitumike kwa ajili ya kupambana na wahamiaji haramu. Wahamiaji haramu ni kama wao tuliosema sisi eneo letu hili, mtu anaingia moja kwa moja Tupondogoro, anaingia huku hatujamcheki afya yake, hatujafanya nini, hataki kufuata utaratibu, mwisho wa siku atatuletea matatizo makubwa.
Tufanye kazi kwa ushirikiano. Tusipokuwa na ushirikiano, kukiwa na majungu, boti hizi hazitakuwa salama. Kuna wenzetu watatuzunguka, watafanya mambo ya ajabu. Mwisho wa siku kuna watu watazisikia kuna boti zimetolewa huko, wataziwinda hizi, zitachukuliwa Kongo huko, si ndiko nakoiba vipi, si ndio? Tutakuja kusikia tu boti hizi zimechukuliwa huko vipi. Kwa hiyo tushirikiane, tuondoe majungu, tuhakikishe kwamba
Ninaipokea zawadi hii kwa ajili ya kazi maalum, hususa kwa uvuvi haramu. Wasaidia kwa majukumu mbalimbali, mfano kuna wale ambao wanapatwa na ajali katika uvuvi.
Mkondela, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kalema. Mimi nishukuru sana wadau wote halmashauri na TUUNGANE kwa nani hii msaada mliotupatia. Kwa kweli tunashukuru sana sababu kazi itafanyika. Tulikuwa tena hatuna vitendea kazi na tulikuwa tunashindwa kufanya doria, hasa uvuvi haramu wa kokoro zilikuwa zikifanyika mpakani mwa kijiji cha Kalema na Itetemi.